Hatimaye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemfutia kesi na kumwachia huru msanii wa Bongo Movie na Comedy IDRIS Sultan pamoja na wenzake wawili kufuatia mkurugenzi wa mashtaka nchini Tanzania DPP kueleza mahakama hiyo kuwa hana nia ya kuendelea na kesi hiyo leo Jumanne Agasti 17 mwaka 2021. Idris na wenzake walikuwa wakikabiliwa na shtaka moja la kuchapisha maudhui mtandaoni bila kuwa na kibali kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Washtakiwa hao wamefutiliwa mashtaka chini ya kifungu namba 91 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai CPA sura ya 20 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Maamuzi hayo yametajwa na hakimu mkazi mwandamizi Yusto Ruboroga baada ya upande wa mashtaka kuwasilisha hati mahakamani hapo ya kutokuwa na nia ya kuendelea na mashtaka hayo, huku wakili wa serikali Neema Mosha akisema kesi hiyo imeitwa kwa ajili ya kusikiliza ushahidi, lakini DPP hana nia ya kuendelea na shauri hilo. Baada ya wakili Mosha kueleza hayo, hakimu Ruboroga alisema kupitia kifungu tajwa hapo juu, mahakama imewafutia mashtaka washtakiwa wote na kuachiwa huru kuanzia leo. Watuhumiwa wengine katika kesi hiyo walikuwa ni Ishaka Mwinyimvua mwenye umri wa miaka 22 ambaye ni mkazi wa Gongo la Mboto na Dr. Ulimwengu mwenye umri wa miaka 28 ambaye ni mkazi wa Mbezi Beach, wote jijini Dar es Salaam. Washtakiwa hao walikuwa wakidaiwa kuchapisha maudhui katika mtandao wa Locomotion TV bila ya kuwa na kibali kutoka TCRA kinyume cha sheria ya mawasiliano ya mwaka 2016. Bwana, hizo ndo taarifa ambazo tunazo Talent Online TV tumekusogezea. Basi sina la ziada, endelea kutufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube, lakini pia subscribe, like, share na comment. Asante.